Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu alwaliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم الحديث: دعوا ما يريبك إلى ما لا يريبك. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimezituma sala na amani kumlekezea Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wa daraja, mtume ambaye katika kila kona ametufunza, katika kila jambo alituwedhea, katika kila mpangilio aliyeka wazi. Lengo, shabaha na dhamira ni kwamba mimi na wewe tukawe wema mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala siku ya siku. Ama baada ya hayo, ndugu zangu katika iman, leo tutazungumzia neno moja, na neno lile insha Allah, Allah atakapoafiki tutajaribu kuliingia ingia kwa uchache ili tuweze kupata nasaha kutokamana na jambo kama lile. Ama pia nitamshukuru Allah Mola ambaye kwa uwezo wake ametukutanisha tena katika vikao vyetu vinavyoendelea ndani ya chaneli yetu hii ni Mwaisha Khairat. Lengo na dhamira ni kwamba tunakumbushana tu, wala hatufundishani. Leo hii tutazungumzia as-sidq, ukweli. Ukweli ni kitu ambacho kwamba kimeenda kudorora katika jamii. Jamii zimepata utepetevu wa kutoutumia ukweli. Asilimia 65 kama zitakuwa si 85, tunaishi tukipenda ulaghai ulaghai, tunaishi kwa kuongopa, tunaishi kiudanganyifu. Tukiwapata wale ambao kwamba ni wakweli, basi utawakuta ni watu waliodharauliwa katika jamii, ni watu ambao kwamba hawaonekani kwamba wameendelea katika jamii, isipokuwa ni watu ambao kwamba wamedhalilika. Na hayakuwa hivi, kwani Allah subhanahu wa ta'ala pia anatutaka tuwe wa kweli. Katika aya tuliyoifungua ndani ya maudhui yetu, utampata Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika surati Tauba aya 119, muda aliposema kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na wale waliokuwa wamemwamini na waliomzunguka, aliwaita akawaambia, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi ambao kwamba mmemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, na mkaamini kwamba mtapofanya khairati mtazipata mbele ya Allah, na mkaamini ya kwamba mkitenda yaliyokuwa makosa adhaba ipo mbele ya Allah, na mkaamini kufa kupo, kufufuliwa kupo, hesabu ipo, vitabu vipo, mizani ipo, na kwamba kuna kiyama kipo. E nyinyi mlioamini, Allah anawaita akiwaambia, Taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Enyi mlioamini, muogopeni Mwenyezi Mungu, na msibaki tu katika hapo mmeamini mkamwogopa Mwenyezi Mungu peke yake, mkawa amri zingine hamnazo haja. Ila Allah amewaita walioamini na akawapea kazi ya kuifanya. Na siku zote Allah akiwaita lazima kuwa kuna ujumbe fulani aliyowaitia atawapea. Ya hayu alladhina amanu, nyinyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu au mcheni Mwenyezi Mungu, wakunu ma'as-sadiqin, na muwe pamoja na wakweli. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka siku zote Muislamu uwapo, siku zote muumini uwapo, gurupu unayoifuata iwe ni gurupu ya watu wa kweli. Usijiweke katika fungu ambalo kwamba lina watu warongo, usijiweke katika fungu ambalo kwamba utapata ndani yake kuna watu walaghai, kuna watu wanaongopa, kuna watu wanyang'anyi, wafisadi, ala kulli hal, watu wa aina yoyote ile. Enyi mlioamini, muogopeni Mwenyezi Mungu au mcheni Mwenyezi Mungu, wakunu ma'as-sadiqin, alafu muwe pamoja na wakweli. Maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza katika surati Tauba aya 119, na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maneno hayo akasema, wasaimina wasaimat, mkiwa wa kweli pia mujiunge na watu ambao kwamba ni wenye kufunga wanaume na wale wanaofunga wa kike. Kwa sababu gani imetajika hapa kwa mwenye kufunga mwanamume na mwenye kufunga mwanamke? Kwa sababu yule mtu aliofunga hatuthubutu kuzungumza urongo. Iwe itavyokuwa, aliyefunga hawezi kuzungumza urongo. Na ukimpata mtu kafunga, mwanamume au mwanamke, lakini amefunga na ataongea urongo, basi jua hajatambua kile anachokifanya ni kitu gani. Waqala, na akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Ahzab, alafu ujiungamanishe ewe uliamini kuwa pamoja na wale ambao kwamba ni wakweli. Alafu Allah anazungumza ndani ya surati Al-Ahzab aya 35, anazungumza haya maneno akisema, wasaimina wasaimat, na ujiweke pamoja na wafungaji wa kiume na wafungaji wa kike. Waqala ta'ala, na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika surati Muhammad, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika surati Muhammad aya nambari 21 akisema, walau sadaqullah, na kama wangekuwa wakweli kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakana khairan lahum, basi ingekuwa ni kheri kwa wao. Kama wangekuwa wakweli kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ule ukweli wanaoufanya kama wangeufanya kwa ajili ya Allah, basi ingekuwa ni kheri kwa wao. Kivyo ndugu yangu katika imani, siku zote ukifanya au ukiongea au ukitaka kumwedhea mtu, mradi iwe unaedhea, hakikisha unazungumza ukweli. Hakikisha yote ambayo kwamba utayatumia uwe utatumia ukweli. Allah anatuambia wala talbisul haqqa bilbatil, na wala msiufiche ukweli mkadhihirisha urongo, na wala usidhihirishe, usimpambe mtu kwa kumfurahisha yeye ila hali unamdanganya. Hii ni kumnyima haki yake. Hii ni kwanza ni kosa la jinai kabisa. Kumzungumzisha mtu urongo ni sawa na kwamba unafanya kosa la jinai. Ndugu yangu katika imani, Allah anatuambia wala talbisul haqqa bilbatil, na wala msiufiche ukweli mkadhihirisha urongo. Wala talbisul haqqa bilbatil wataktumu lhaqa wa antum ta'lamun, na mkauficha ukweli ili hali ukweli wenyewe mnaujua. Kivyo kuongea urongo ni jambo la makosa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anawahimiza nyote, anawaambia nyote binadamu ya kwamba mzungumze ukweli. Basi ule ukweli wakati utakapodhihiri, faman shaa falyu'min, anayependa kwamba kuelezwa ukweli basi ataamini, waman shaa falyakfur, na anayependa au anayechukia huo ukweli atakataa. Angalia ndugu yangu, masikitiko yaliyopo katika ulimwengu huu tulionao, imefikia mahala leo hii mtu ukimweleza ukweli hakuamini mpaka utakapomdanganya. Naam, ndivyo. Ala sabili mithali, we mfate mtu mgoje tu ameswali, Au wafuate watu, waangalie watu wameswali, labda ameswali amemaliza swala yake, ameegemea, analeta dhikiri zake, mfuate pale, au muone mmoja kati ya wale wengine amfuate, amueleze, bwana, nina shida, pengine mtoto amerudishwa kutoka shule, ama sijui nitakula nini, kile ninachokiomba tu nataka labda unisaidie na shilingi 1000 au 500. Jawabu zuri na jawabu la kutoa kwa shortcut na kuwa amani kabisa ni labda akujibu kwamba sina, na ni ukweli wa mambo, awe mtu huyu hana. Lakini sisi binadamu, bora mtu adanganywe, ambiwe njoo saa 7, ile hali saa 7 hiyo hakuna kitu, kuliko kumchukia yule mtu atakayemwambia ukweli, kumwambia kwamba sina. Kwa hiyo sisi tupo tayari tudanganywe, lakini tukiambiwa ukweli tunachukia. Haya ndiyo matatizo tuliyonayo mimi na wewe. Binadamu leo hii apo tayari adanganywe kuliko kuambiwa ukweli, kwa sababu ukimwambia ukweli anakwambia ukweli unaumiza bwana, bora unidanganye tu. Sasa haya ni matatizo tuliyonayo sisi, kwa sababu ukweli ni amri ametupa Allah kwamba siku zote tukiongea tuambiane ukweli. Muda aliposema Mwenyezi Mungu, ya hayu alladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, waqulu, na muongee wakati mnapoongea, qaulan sadida, maneno ya ukweli. Hapa hapajapindwa maneno, isipokuwa Allah alivyozungumza ametuhimiza tuambiane tu ukweli, si kwamba eti ni kuambiana kule. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia waqulil haq wa in kana fil mizah, ongea ukweli hata kama unachokiongea unaongea mzaha. Kwa sababu gani? Yanapotoka yametoka, yatakuwa na athari. Yanapotoka yatakuwa yametoka, hujui nani atayashika na hujui nani atayadharau. Na je, labda mtu ameamua kuyashika na ulikuwa ukiongopa, unaona kutakuwa na athari gani katika vizazi na vizazi vijavyo? Leo hii tumekwenda kuwa watepetevu kuzungumza urongo, mpaka tunawafundisha malaika watoto wadogo, tunawafundisha vitoto visivyojifahamu kuzungumza urongo. Leo hii baba, kunakuja mgeni, mgeni akigota kwa sababu ya sauti anajua labda ni ammi au ni mdeni anayenidai. Unamtuma mtoto, nenda ukamwambie baba hayupo, nenda ukamwambie baba hayupo. Wakati mtoto umemtuma kwenda kueleza kwamba baba hayuko, aliyedanganywa atakwenda. Lakini ndugu yangu, nataka utumie akili yako kama mtu mzima. Je, mtoto yule umempatia taswira gani katika maisha na akuangalie vipi? Angalia, aliambiwa baba hayuko atakwenda, lakini je, mtoto atabakiwa na lipi? Kumbe baba ni mrongo. Hata utakapomwambia chochote kile atakuwa akiwa haamini, atakuwa hakuamini katika maisha yako. Tuwe na tahadhari, tuwe na tahadhari fauka ya kuongea urongo, ndugu zangu katika imani. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kutokamana na hadithi iliyopokewa na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, imetoka kwa Mtume rehma na amani zifikie Mtume anasema, inna sidqa, hakika huu ukweli ambao kwamba tunaambizana tuuongee. Inna sidqa, hakika ukweli, yahdi ila albir, umpeleka mtu mpaka kwenye uongofu. Utakapokuwa mkweli haupo mbali na uongofu. Wa inna albirra, na hakika uongofu, yahdi ila aljanna, uongofu siku zote humpeleka mtu peponi. Wa inna rajula, na hakika mtu, la yasduqa, hatakuwa mkweli na akaendelea kuwa mkweli, hata yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka huandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huyu ni mkweli, huyu hata mumfanye nini, huyu atakuwa mkweli tu. Mtu akiwa mkweli na akaendelea kuwa mkweli, basi huandikwa jina lake mbele ya Allah kwamba huyu ni mkweli, na pepo inataka wale wa kweli, na njia inayopendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala inawathubutikia wale wa kweli. Sasa jifasiri ndugu yangu katika imani. Je, mimi ninayezungumza na wewe unaisikiliza ndio wale ambao kwamba wameandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wao ni siddiqa, ni wa kweli? Tumeandikwa hivyo. Wa innal kadhiba yahdi ila alfujur, na hakika ya urongo siku zote humpeleka mtu mahala pabaya. Urongo humpeleka mtu mahala paovu. Urongo humpeleka mtu njia isiyokuwa ya sawa. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na hakika uovu humpeleka mtu mpaka motoni.
Wa innal kadhiba, na hakika urongo, yahdi ila alfujur, umpeleka mtu mpaka mahala paovu. Ukiwa mrongo mrongo, basi hauna njia ambayo kwamba utakwenda kutombokea, isipokuwa kutombokea kwako utatumbukia mahala paovu. Wa innal fujura yahdi ila nar, na hakika uovu humpeleka mtu mpaka motoni. Hivi hatuoni mangapi na mangapi yanayofanywa kwamba haya ni uovu, na ukiangalia chanzo cha kuchipuka uovu wake ni kwamba kumeingia kitu urongo pale ndani, kumeingia ulaghai, kumeingia unyanyapaa, kumeingia ufisadi. Allah subhanahu wa ta'ala anautaja huu urongo kwamba usivyopendeza, vile ambavyo kwamba urongo haupendezi. Tuupigie mfano, Allah anasema dhahara alfasada fi bari wal bahri bima kasabat aidi nas, umedhihiri ufisadi baharini na nchi kavu kutokamana na yale makosa yaliyofanywa kupitia mikono ya binadamu. Dhahara alfasada, umedhihiri ufisadi fi bari wal bahri, katika baharini na nchi kavu, bima kasabat aidi nasi, kutokamana na yale yaliyochumwa kupitia mikono ya watu. Allah anasema liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, tutawaonjeni kutokamana na yale ambayo kwamba mmeyafanya. Leo hii unalani maisha ni magumu, leo hii unalani vyakula vinapanda, leo hii unalani maisha yamekuwa ghali, lakini kutokamana na ughali wote ni kwa sababu ya sisi kuwa watepetevu na kukwepa ukweli na kuwa tumeupiga makamama urongo. Haya mateso yote ni kwa sababu tunakataa amri za Allah, alafu tunaamua kufata zetu, kwa sababu zetu siku zote zinatupeleka katika upotofu. Zetu siku zote zinatuonyesha kwamba dunia ni mzuri, dunia inataka kadha na kadha. Huwezi pata mpaka udanganye, huwezi pata mpaka ulaghai, huwezi pata mpaka mwingine huo utamfinya, huwezi pata. Yani sisi leo hii tuko katika dunia nyingine ambayo kwamba tumeitengeza sisi wenyewe. Dunia yetu ni ya mnyonge mnyongeni. Wenzetu wazee waliotangulia leo wakisema mnyonge mnyonge na haki yake umpe, au mnyonge mnyongeni na haki yake mumpe. Lakini leo hii hata wale ambao kwamba wananyonga pia hawaipati hiyo haki ambayo kwamba ni ya mnyonge, bali wanyonge wananyongwa na alafu ile haki yake pia wapo wengine wanawapokonya. Ndugu zangu katika imani, tupende kuwa wakweli, kwa sababu ukweli siku zote utatupeleka sehemu iliyokuwa sahihi na anayoipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ikiendelea, Bwana Mtume anasema wa inna rajula la yukdhab, na hakika mtu hatoacha kuwa mrongo hata yuktaba inda Allah kadhiba, mpaka ataandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huyu ni mrongo, hawezi geuka. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imekubaliwa. Sasa mimi na wewe kinachotakikana ni kwamba tujiepushe na sifa za urongo, kwani ni wangapi kutokamana na masalafi salih, salafi salih wangapi ambao kwamba walikuwa wakweli? Maswahaba ni wangapi na wangapi? Bali wapo. Ala sabili mithali, kwa mfano tupige mfano kama Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar mpaka amepewa laqab, anaitwa Siddiq, mkweli. Hivi mimi na wewe inatushinda kuweza kujaribu atanga kumuiga kwa sifa kadha na kadha na kadha kati ya ukweli aliyokuwa nao, bali unajitaulia kwamba wewe uwe mrongo katika maisha yako. Ndugu zangu katika imani, hebu tupige mfano tu mdogo na mfano mfupi wa mimi na wewe ambao kwamba hatuupendi ukweli. Hebu angalia dalili moja miongoni mwa zile dalili za namna masahaba walivyokuwa wakweli. Moja kati ya visa, Bilal bin Rabah tunayemzungumzia hapa. Bilal bin Rabah siku moja amechukua hela anaenda kumposea ndugu yake mwanamke, na hili linakwenda moja kwa moja kwa nyie waposaji, hili linakwenda moja kwa moja kwa sie waposaji. Ukiona kwamba ndoa nyingi zinavunjika ni kwa sababu ya mposaji hakuwa sahihi, hakuwa mkweli. Ndoa zetu zimeanza urongo kutoka pale pale watu wanaposana. Wewe mposaji, ndugu yangu, ukienda zungumza ukweli kama alivyokuwa mkweli Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah anazungumza, anakwenda kuzungumza katika nyumba anayotaka kuposa, anawaambia sisi tulikuwa watumwa, Uislamu ukatuongoza ukatutoa katika utumwa, hivyo sisi asili yetu ni watumwa.
Sisi tulikuwa maskini, Uislamu ndio umetupea. Sisi tulikuwa hatujulikani, bali Uislamu ndio umetusababisha tukajulikana. Basi kwa niaba ya hayo yote nimeleta posa. Ndugu yangu anataka kumwoa mtoto wenu, muozesheni huyu. Kwa kutofanya hivyo tutasababisha fitna, tutasababisha maafa. Angalia ukweli, mpaka Bilali alivyorudi ndugu yake anamuuliza, kwa nini ukayaongea haya yote? Bilal akazungumza kwamba ukweli ndio sehemu yake pale uongelewe, isije wakaja wakakubeba kivingine. Njoo katika sisi.com, mtu yuko tayari akakodishe Prado, akachukua Manisan, watu wanakwenda tu kuposa, kumbe nyumbani wao ni hahe hohe. Anaonyesha picha ya urongo kwa kuvutia, na akishakikamata kile ambacho kwamba anakitaka, basi ndio amekitia mikononi. Watu waishi kwa lying style ama lying life, kudanganyana tu. Ndugu zangu katika imani, urongo hauna nafasi katika Uislamu. Urongo hauna nafasi katika maisha ya binadamu. Urongo haufai, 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 na ni kitu kibaya. Moja kati ya zile haki ambazo kwamba Muislamu anafaa kumfanyia Muislamu mwenzake, mmojawapo ni kwamba hufai kumdanganya Muislamu mwenzako. Ukimdanganya umemwonea, ukimdanganya umemdhulumu, ukimdanganya umemnyanyasa. Vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi, anatuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi ambayo kwamba imetokamana na Muhammad Hasan bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma qala hafidha min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, amasema nimeihifadhi kutoka kwa Mtume, rehma na amani zimfikie Mtume amesema, daa ma yaribuka ila ma la yaribuka, jihusishe na mambo yanayokuhusu na uachane na mambo yasiyokuhusu. Sisi Waislamu, sisi waumini, yale yanayotuhusu ni kuongea tu ukweli, na yale yasiyotuhusu sisi ni kuwa warongo. Kivyo Waislamu wote wanatakikana wajihusishe na sifa ya ukweli na wajiepushe na sifa iliyokuwa ya urongo. Tayib, hadithi hii ni ndugu zangu katika iman, ni hadithi imekubaliwa. Hadithi hii ndugu zangu katika iman, afwan, ni hadithi ambayo kwamba imepokea Tirmidhi, waqala, na akasema Tirmidhi hadithun hasan, ni hadithi mzuri. Qauluhu, neno ambalo kwamba limetumika, qauluhu yaribuk, neno yaribuk huwa yaftahu bilba waldhamm wadhammuha, ambayo limefunguliwa na be alafu na dhamma yake kule mbele tena. Wa maanahu, na maana yake neno hilo, itruku ma tashuk fi hillihi, acha lile jambo ambalo kwamba unalishuku kutokamana na hila zake. Waislamu hatufai kuingia katika maneno ambayo kwamba yana hila, yana urongo, yanainda, hayafai, tuachane nayo. Waadilu ila ma la shak fihi, alafu kuwa mwadilifu na uyafate yale mambo ambayo kwamba hunayo shaka ndani yake. Ama tukimalizia na kukumbushana zaidi, tumwangalie ama tuangalie malezi ya wenzetu, namna walivyokuwa wakiambatana na kufuatana na ukweli mpaka ukweli ukasababisha katika maisha yao wao mpaka leo ni watu wanatajika. Hapa ninamzungumzia Abdul Qadir Jailani. Abdul Qadir Jailani alivyokuwa na miaka 14 tu, miaka 14 tu, amebakiwa akiwa ni yeye tu na mamake. Akaishi akaishi pale, mashallah, amemaliza kusoma wanapoishi. Mama akamfanyia bidii, mama akamfanyia bidii kwamba atoke akatafute mashekhe wengine asome. Abdul Qadir Jailani akapewa dinari 40 ni mama yake ili afunge safari aelekee Baghdadi kusoma. Lakini angalia usia wa mama anaomusia mtoto wake, alimwambia la takdhab, usidanganye, kuwa mwaminifu na kuwa mkweli, na hakikisha unaongea ukweli kwa hali yoyote ile. Abdul Qadir Jailani akafunga safari na waliokuwa wamefunga safari katika kundi la wasafiri.
Basi alisafiri, walivyofika mbali zaidi katika kikosi chote kile au msafara wote ule, walikumbana na majambazi, waporaji, wakawakamata wote, walikuwa under arrest. Wakawakamata kwamba nyote chini, wakakaa chini, wakawaambia mtaleta vyote vile mlivyo navyo, kwanza nyinyi ni kina nani? Wakajibu sisi ni wasafiri. Walivyokuwa wanajibu sisi ni wasafiri, akatoka kijana moja kwa moja Abdul Qadir Jailani akawatokea mbele yao. Akaulizwa, wewe kijana ni nani? Akasema mimi ni msafiri. Masmuka, jina lako ni nani? Akamwambia Abdul Qadir. Akamwambia una kitu gani? Akasema niko na dinari 40 hapa kwa mfuko. Akaulizwa, wewe unajua mimi ni nani? Akamwambia ndiyo, wewe ni jambazi, mwizi. Jambazi akashangaa, mwizi akashangaa huyu. Akaja mwenzake akauliza, akamjibu kama alivyomjibu wa mwanzo. Ikabidi akabebwa huyu kijana mpaka pangoni au kwenye chini ya majabali kwa mkubwa wao. Akamwambia huyu kijana majibu yake yananishangaza, hebu jaribu kumuuliza na wewe uone atakujibu vipi. Basi amiri wa wezi, amiri wa waizi akamuuliza Abdulqadir, man anta? Akamwambia ana Abdulqadir, mimi ni Abdulqadir. Ila wewe unaenda wapi? Akamwambia mimi naenda Baghdad, naenda Baghdad. Liajili, kwa nini? Akasema naenda Baghdad kusoma. Umebeba nini wewe? Akamwambia mimi nimebeba dinari 40 ndo hizi hapa. Akamwambia unanijua mimi nani? Akamwambia ndiyo, wewe nakujua. Mimi nani? Akamwambia wewe jambazi, wewe mwizi. Angalia namna alivyokuwa mkweli. Akamuuliza jambazi, akamuuliza Abdulqadir, hivi unajua kazi ninayoifanya mpaka unanieleza vitu vyako vyote? Akamwambia ndiyo najua. Akaulizwa kwa nini unaniambia ukweli wote hivyo? Akamwambia mimi nimemwahidi, nimeahidiana na mamangu, nimempromise mamangu kwamba sitadanganya, na mamangu akanipromise kwamba mimi nisidanganye. Kivyo kutokamana na ahadi niliyomwekea mama kwamba sitadanganya, sioni haja nidanganye kihadi yoyote. Mwizi pale pale akasema, ikiwa wewe umeichunga ahadi ya mamako na unahatarisha maisha yako mbele yangu kwa kutotaka kunidanganya tu, basi mimi ni nani nisiyemhofu Allah subhanahu wa ta'ala nikafuata ukweli? Angalia ukweli namna ulivyotumika kama ukweli, ukaweza kuwasababisha waizi wote wakaweza kubadilika, wakaanza kuongea ukweli, na amiri wa waizi akasema, kuanzia leo nimeacha kazi ya uizi na sitaendelea kuwa mwizi, kwa sababu tu ya sifa ya kufanya nini? Kuongea ukweli. Ndugu zangu, ukweli ni kitu ambacho kwamba kinataka kithubutu na tuwe tunakitumia siku zote katika mkurupuko na njia za maisha yetu. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na atuepushe na kila lenye gharadhi. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki kwamba ni jambo zuri tuweze kulifuata hilo haki, na atuonyeshe batili kwamba ni jambo baya tuweze kuliepuka. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu na yaingie katika vifua vya Waislamu. Yani fehmia niliyozungumza na wewe unaisikia. Mwenyezi Mungu atakabali amali zetu, Mwenyezi Mungu atakabali swala zetu, Mwenyezi Mungu atakabali kila kitu chetu, na Mwenyezi Mungu atuongoze na tupe hamu ya kuweza kufuata ukweli na tukwepe urongo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.